Mimi naitwa Kerenge Richard Jerry, ni katibu wa Chadema kanda ya Pwani. Leo hii tumewaita wagombea wetu wote wa mkoa mzima wa Dar es Salaam wenye mitaa 564. Tumefanikiwa kusomesha mitaa 550 pamoja na wajumbe 3870 katika uchaguzi wa serikali za mtaa ambao unaenda kufanyika tarehe 27. Lengo kubwa ni kuwatambua na kupeana mikakati endelevu baada ya uteuzi siku ya kesho. Hivyo tuna imani kubwa wagombea wetu wote wateuliwa kwa sababu wote tulijaza fomu pamoja na tulizihakiki na photocopy ya fomu zote tunazo. Kwa hiyo tunashua kabisa walijaza sawa sawa na wote watateuliwa, na baada ya hapo tutakuwa na mafunzo mengine ya jimbo kwa jimbo katika kuhakikisha tunafanikiwa kushinda uchaguzi huu.
Kwa majina naitwa Mashaka Hosea Segereti, ni mgombea uwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule, kata ya Majohe, Ukonga. Matarajio yangu katika kuja kupokea mafunzo haya ya leo ni kwamba ni katika kunijenga uweledi katika kwenda kuwatumikia wananchi. Moja ambacho kimenisukuma kuwa mgombea ni kuhitaji kwenye eneo langu nikafanye mabadiliko makubwa, kwa maana wananchi wangu wana shida nyingi za kutosha: miundombinu ya barabara, makaravati, zahanati, ulinzi shirikishi na mambo mengi wa kadha wa kadha, ambao hawa wenzetu waliopita bila kupingwa 2019 hawajafanya lolote. Maana yake hawakunadi sera wala hawajaweza kuwatumikia wananchi vya kutosha. Hivyo mimi kama mgombea wa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ninasema kwamba niko tayari kwenda kuwatumikia wananchi. Nitawatumikia wananchi kwa weledi wote na nitawashirikisha. Moja ya changamoto kubwa ni wananchi hawaitishi mikutano ya kisheria ya utaratibu ili waweze kufanya mikutano ile, na tunavyojua kwamba mikutano ya mtaa ni bunge la mtaa. Ili uweze kuleta maendeleo ni lazima uitishe mkutano hadhara, mjadiliane na wananchi, mtoe kipaumbele, kisha mwanze kufuatilia ngazi ya kiserikali. Hivyo mimi kama mgombea mwenyekiti nina hakika kwamba nitakapopewa hilo ridhaa, vyote ambavyo nitaviahidi kwenye ilani yangu niko lazima kuvitekeleza kwa kushirikiana na wao.
Asante. Mimi naitwa Bunge Nyamonge, natokea Ukonga, kata ya Ukonga, lakini mgombea wa nafasi ya mwenyekiti serikali ya mtaa Sabasaba. Sasa tumekuja kwenye semina hii. Mimi nadhani baada ya semina hii kwanza itakuwa imetujengea uwezo wa namna ambavyo tunaenda sasa kukabiliana na uchaguzi wenyewe. Lakini kimsingi zaidi ni hasa baada ya kupata nafasi, kama Mwenyezi Mungu atajalia, pamoja na changamoto zote ambazo zipo. Lakini tunategemea baada ya hapo kama tutakuwa tumepata nafasi ni kwenda kugusa maisha ya watu. Tunadhani kwa muda wote ambao tumekuwa hatuna nafasi, wananchi wana changamoto nyingi sana. Tunadhani kwanza kwenda kugusa maisha yao. Kwa mfano kwenye mitaa yetu kuna changamoto za taka, kuna changamoto za ulinzi shirikishi, kuna changamoto za huduma yenyewe. Kwa sababu serikali ya mtaa ukiangalia kanuni zake na sheria iliyoanzishwa ni kwenda kugusa maisha ya watu moja kwa moja, kutengeneza serikali yao wananchi wenyewe kwa ngazi ya chini kabisa. Na kwa mujibu wa katiba, serikali ya mtaa ndiyo ngazi ya kwanza ya serikali. Tunaenda kuondoa ukiritimba wa wajumbe ambao kwa kweli wanafifisha sana huduma za wananchi. Lakini tunaenda kufanya serikali za ofisi za serikali za mitaa kwa ofisi za watu. Ofisi za watu kwenda kupata huduma rahisi, huduma ambayo haihitaji gharama wala kitu chochote. Kwa hiyo tunadhani kwamba tunaenda kufanya mapinduzi makubwa sana na mageuzi kwenye maisha ya watu moja kwa moja. Watu wamegeuza serikali za mitaa kama mahakama ndogo, watu wamegeuza wajumbe kama mahakama ndogo, watu wana migogoro wanaenda pale wanatozana fine. Mimi nadhani hayo ni kati ya mambo ambayo hayastahili kabisa kuwepo. Ofisi ya serikali ya mtaa, moja ya majukumu yake wanasema kuleta utulivu, kuondoa changamoto ndogo ndogo, kutambua watu kwa leja. Na kutambua watu kwa leja manake wajue ili uweze kuwahudumia bila masharti. Lakini pia kwa mfano mimi kwenye mtaa wangu kuna changamoto ya hatuna ofisi. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba tunapata ofisi kama sio ya kudumu ya muda, lakini lengo ni kuwa karibu na wananchi. Hicho ndicho kipaumbele chetu. Na kwa sababu maelekezo ya chama chetu kinaelekeza kwamba kupata huduma ya ngazi hiyo bure, tutaenda kuzungumza na wananchi kwamba kwa sababu hatuna ofisi ya kudumu, waliotangulia hawajawahi kujenga ofisi ya serikali ya mtaa, tuone ni namna gani tunaendelea kupata angalau mchango kidogo kutoka kwao kupata namna ya kuendesha ofisi, kwa sababu lazima tupange, otherwise tupate mtu atudhamini kupata ofisi. Lakini kama hatuwezi kupata mtu wa kudhamini, lazima tuchangie kidogo kwa ajili ya kupata ofisi. Lakini mbali ya hayo ni kuhakikisha kwamba huduma zote zinapatikana kwenye ofisi. Kwa mfano, haiwezekani mwananchi anakuja Anataka barua tu, unamwambia akapiga photocopy. Hapana, sisi tunadhani lazima tuwe na photocopy mashine ndogo ambayo wananchi akifika lazima apate pale huduma, lakini lazima tufate matatizo ya wananchi yaliko. Sisi sio viongozi wa kukaa ofisini kusubiri watu waje, sababu changamoto zote za mitaa yetu tunazijua. Kwa hiyo lazima tutoke ofisini tuzifate zilipo, nyumba kwa nyumba. Yani kuwa karibu na wananchi, kama nilivyosema mwanzo, kuwa karibu na wananchi, kwa sababu kuna watu wengi wana migogoro, mtu na jirani yake. Hilo si swala la kuja ofisini. Kuna watu wana tatizo ya maji machafu, sio swala la kuja ofisini, ni kuwafuata moja kwa moja. Kwa mfano sisi mtaa wa Sabasaba tuna changamoto ya mtaro wa maji machafu ambayo yameelekezwa kwenye makazi ya watu kutoka kwenye reli ya SGR, kutoka kwa barabara ya mwendokasi na kutoka kwenye barabara kwenye reli ya kati. Ni maji ambayo kwa kweli yanasumbua watu kwa kiwango kikubwa sana. Mvua zikianza miundombinu yote inakufa. Kwa hiyo hilo jukumu la kwanza. Lakini la pili, tuna kupanuka kwa mto Msimbazi ambayo limekuwa janga kubwa sana. Baada ya ujanja ujanja na kutowajibika kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, daraja limevunjika, mto umepanuka, unasomba nyumba za watu. Tunataka kwenda kuonana na wahanga moja kwa moja, kujadiliana nao na kutengeneza mikakati ya kujua tunamuona nani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tatizo hilo linakwisha.
Leonard Luhenda Sosoma, natokea Ukonga, mtaa wa Mazizini. Matarajio yangu baada ya kupata mafunzo semina hii, natarajia kuwa nitakwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, na pindi nikifaulu, nahitaji kufanya mabadiliko katika mtaa wangu, kuhakikisha kwamba yale ambayo CCM wameshindwa kuyafanya mimi nitayafanya, na vile vile nitafuatilia katika zile dhuluma zilizofanyika dhidi ya wananchi wangu kuhakikisha kwamba haki zao wanazipata. Baadhi ya hujuma zilizofanywa ni pamoja na upimaji wa maeneo ambapo watu wamelipa shilingi 150,000, lakini mpaka sasa hakuna chochote kilichofanyika. Wametafutiwa makampuni feki, kwa hiyo hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo mimi nitafuatilia nihakikishe kwamba hela hizo zimepatikana, na kama ni kama kuleta makampuni mengine yenye kueleweka yaje yapime ili kusudi wananchi waweze kupimiwa. Lakini vile vile mitaa imekuwa ni mito, inabadilika kuwa ni mito. Kwa hiyo mimi nitahakikisha kwamba nashirikisha wananchi kuhakikisha kwamba changamoto zote zilizoko mtaani zinaisha. Swala la ulinzi shirikishi vile vile watu wanatozwa shilingi 2,000, lakini hakuna chochote kinacholindwa. Watu wanavaa majoho ya CCM baada ya kwa kila mwisho wa mwezi, wakishachukua wanaenda kulewa. Hawawalindii wananchi na wanaibiwa, wanakabwa kila siku. Hayo ndio matarajio na mengine mengi ambayo natarajia kwamba nitahakikisha kwamba ninanyoosha, kwa sababu CCM wale wa viongozi wao wanafanya tu kwa sababu ya joho la CCM, lakini sio wana CCM per se. Sidhani kana kwamba CCM inawatuma kwenda kufanya maovu hayo. Kwa hiyo tunafika mahala tunaanza kulaumu CCM, kumbe viongozi tunaochagua ni wabovu. Kwa hiyo mimi nitahakikisha kwamba narekebisha ili tuweze kufikia mahala serikali inayoongoza iweze kufanya kazi zake vizuri na wananchi waweze kuenjoy matunda ya uhuru wao. Nadhani hayo ndio matarajio ya kwangu.